Jamii na Watanzania kwa jumla, even wasanii wenzenu wanawatazama nyie kama kuja kuchukua vijiti vyao. Rayvanny sasa hivi ameshakuwa legend, Diamond vile vile, Nandy, yani ni watu ambao wameweka alama.
Wamezeeka.
Yes, wamezeeka kwa kauli ya Baba Levo. So sio generation yenu. Nyie mnaenda kupata nafasi ya kuwakilisha, wewe unaenda kuwakilisha WCB. Wewe unajua ni level kubwa Africa. Next Level, the African Princess. Sio? Unaenda kuvaa uhusika wa mabosi wenu. Sasa kile ambacho mabosi wenu wana produce, nyie ndio mnaenda kukionyesha kwa Tanzania siku ya tarehe 8. Mimi nataka kufahamu nyie mmejipangaje, kwa sababu sasa hivi sio tu kwenda kufanya show na kusimama pale kuimba, kwa sababu nyimbo wasanii mashabiki wanazijua, wanataka kitu extra.
That's true.
Yaani nini ambacho mimi sikioni YouTube, ukija live nataka nikione. Labda nyie muhakikishie mashabiki na kitu ambacho naenda kufanya tarehe 8.
Mac Voice.
Tuanze moja moja.
Bwana, mimi niseme kwamba tarehe 8 tunaenda kufanya makubwa sana, kwa sababu Baba Levo yeye sio mjinga kuchagua sisi. Haimaanishi kwamba hakuna watu wengine ambao wapo ambao wana vipaji sana, lakini anaamini kupitia sisi, ndio maana akatuweka mbele kwenye kamera yake sasa hivi, na pia kutuchagua katika sisi tupande katika show yake. Kwa hiyo mimi tu labda niwaambie tu Tanzania ni kwamba waje tu tarehe 8. Kuna utofauti mkubwa na kuna makubwa ambayo yatakuja kufanyika pale.
Yes.
Yeah.
Thank you. Yammy, mimi namkubali Yammy. Na huyu Yammy atakuja kuleta vurugu kati yangu mimi na Mama Ruby.
Mimi nawaambia tu Watanzania kama alivyosema Mac Voice, Baba Levo hajakosea kutuchagua sisi. Kwa hiyo wenyewe waje watajionea. Mambo makubwa huwa hayasemwi, unayaona mwenyewe kwa macho. Kwa kama wanataka kushuhudia, wachukue tiketi zao wafike pale tarehe 8 Mlimani City, wataona surprise za kutosha.
Thank you. Imekaa hivyo eh? The Voice.
Kwanza mimi niseme tu mimi katika WCB, WCB ndo ukiachana na lebo moja imezalisha lebo nyingine zote ambayo imetoa wasanii wote wakubwa. Sasa ogopa WCB, kuna Mbosso, kuna Zuchu, kuna Lavalava, kuna Lama Simba mwenyewe hapa akasema usiende nyinyi wote, pelekeni D-Voice. Ogopa sana mpaka mheshimiwa akasema aende D-Voice. Aende D-Voice. Baba Levo anajua mimi charge zangu za show. Natumia charge. Unaona hivi bro, tunakaa sana ndio kwenye na charge nyingi sana. Kwa hiyo unaona, lakini mpaka tunaamua kwenda pale, tafsiri ni kampuni, taasisi. Kwa hiyo kila mtu ana taasisi yake. Na niseme Rayvanny asingeweza kumpeleka Mac Voice kama anajua Mac Voice ataniangusha. Nandy asingeweza kumtoa nani Yammy kama angeamini kwamba ataniangusha. Maana sisi wote mpaka viongozi wote wamekubali kwamba wana uhakika, hawana mashaka hata kidogo.
That's true. Gharama za wasanii ni kubwa.
Surprise ni nyingi. Surprise ni nyingi. Unajua inafika stage sisi wenyewe kama wasanii, mimi juzi nimefanya show yangu wapi hapo Small Planet. Sijalika msanii mkubwa hata mmoja. Tumejalika wenyewe kwa wenyewe, lakini Kijiji tumejaza mpaka mimi mwenyewe sasa nikawa sina pa kuperformia.
kijiji kimoja cha kutosha.
Na unaona tukaja kina Mac Voice, kina platform, ni wasanii ambao sisi wenyewe sasa hivi watu wanatupenda, kwa hiyo automatically kuna vitu vingi vya kuvifanya. Mimi kama nilivyosema, surprise ya kwanza nitawachezesha singeli watu ambao hamjawahi kuona wamecheza singeli. Jana nimetoka kuwachezesha viongozi wa BASATA. Nikapigisha na mea na sijui na nani, azio Mlimani City, kiongozi yote atakayekuwepo.
Hata
Baba Levo wenyewe atakula singeli.
Mimi si
Nyinyi wenyewe waandishi wa habari mtacheza singeli, yani mtashuti huku mnacheza singeli. Cha kwanza nikishia kwa Mlimani City tu wawe tayari tarehe 8 katika hiyo show ya Baba Levo na show ya Leonard na Ndaro. Kwa hiyo sisi kwanza tuseme sisi ni mashabiki zao pia, mimi napenda sana. Kwa hiyo mtakuwepo hapo mapema, kata tiketi yako mapema. I know that Yammy kajipanga, Mac Voice bro kajipanga, mimi mwenyewe ndo sizungumzi.
Yeah, that's true. Kwa kifupi, ndugu waandishi wa habari, nje ya vita kati ya Ndaro na Leonardo, pia pale kuna vita baridi kati ya lebo tatu, Next Level, African Princess pamoja na WCB, vijana wakiwa wanaonyesha na wenyewe talanta zao. Ingenigharimu milioni 60 kama ningetakiwa kuwalipa cash hawa vijana, kwa sababu ukimgusa D-Voice kwa WCB ni 25M kwa performance moja. Huyu bwana mdogo ni 15M, huyu ni 15M, milioni 15, milioni 15. Na hiyo ujawa wanasema kama ni mkoani unatakiwa walipie matiketi makila kitu. So ingenigharimu zaidi ya milioni 60 kwa hawa, lakini upendo wa Nandy kanipa Yammy, kasema acha aje akusaidie kazi. Upendo wa Rayvanny kanipa Mac Voice, na diamondplatnumz Lukuga mtoto wake wa kwanza akasema bwana, wewe mtoto wangu wa kwanza na mimi nakupa msanii wangu wa mwisho kumsajili, nakupa D-Voice.
So tukutane tarehe 8 mwezi wa 6 pale Mlimani City siku ya Jumamosi, Jumamosi ambayo ina kila aina ya burudani na kila star amepewa kochi lake la kukaa pamoja na wapambe wake na vitu kama hivyo. Kwa kochi ni nyingi sana, mastaa ni wengi sana. Njoo shuhudia show, angalia, cheka, sikiza mziki, piga picha na mastaa wote ambao unawajua wewe Tanzania. Naitwa Baba P, CEO wa Seven Media, nikiwa na lebo tatu kubwa Tanzania. Itakuwa ni
Sawa, pamoja sana.
Also imekaa sawa sana. Utaungua.
Ya,
Simameni labda sijui.
Okay.
Labda wengine wapande viti. Acha wewe nimesimama. Mimi nimesimama.
Tunapambana, tunapambana, tunapambana.
Yaani nasijua mpaka na Yammi. Huyu dogo naye huyu.
Baadaye.
Basi mbona hata mnamuogopa Yammi?
Mwekeni Yammi katikati. Anasikia. Oya, mwekeni Yammi katikati.
Mwekeni Yammi kati.
Anataka
Hapo asikia. Rudi hapa katikati, voice, rudi katikati.
Pigeni
Sikia pembeni sana. Hapo kwenye mwanga. Yes.